Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Islamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Maudhui yetu ya leo tunaunganisha na maudhui ya wiki tatu nyuma tulizozungumza kuhusu msingi wa kwanza, tukasema maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu. Na leo tunaendelea nayo tukija katika sehemu ya pili wa maarifatu an-nabii, na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiumbe mtukufu mno ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kwa ulimwengu. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah, naye ni Muhammad mwana wa Abdullah ibn Abdul Muttalib, mwana wa Abdul Muttalib, ibn Hashim, mwana wa Hashim, wa Hashim min Quraish, na Hashim ametokana na kabila la Makuraish. Wal Quraish, na hawa Makuraish au kabila hili la Makuraish, min dhurriyati Ismail, ni kutokana na dhuria, family, kizazi cha Ismail alayhi salam, ibn Ibrahim, mwana wa Ibrahim al-Khalil, ambaye ni rafikiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye twahitajika kumjua msingi wake, nasaba yake na aliyokuwa nayo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ufupisho wa maelezo ya kizazi ni hayo, ambapo kuna urefu wa kutaja nasaba mpaka ilipofika mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma anna alwaqt la yasi'una, pamoja na kuwa wakati hautukundukii kutaja mpaka mwisho, lakini twataja ile nukta ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiufupi kujua umri wake katika dunia hii 63 sana, 63 sana, aliishi katika ulimwengu huu miaka 63. Hayo ndiyo maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu kama huu ambao umejaa faida za maisha, ikiwa mtu atausoma umri huu wa Mtume aweze kuishi ndani ya umri huu alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja na faida nyingi sana. 40 kabla nubuwa, miaka 40 kati ya 63 Kaishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapewa utume. Pamoja na kuwa hajapewa utume, ukiisoma sera ya miaka 40 hii bila ya utume, kuna faida kwako katika maisha. Kuna uzuri wa mtu wa kuiga katika kuishi. Miaka 40 bado utume hajapewa, yeye ana mazuri mengi yanayopigiwa mfano. Tukua mmoja tu, wakati walipomuita Makureish Al-Amin, walipomuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Amin, hajapewa utume, kapewa laqab Al-Amin, muaminifu. Wa hadha shay'un mafqudun fi kathirin minan nasi fi ayyamina hadhihi, na hili ni jambo ambalo limekosekana kwa wengi kati ya watu ndani ya siku zetu hizi. Uaminifu shay'un ma'dumun, ni kitu ambacho kimekosekana kwa wengi. Na aliwahi kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakujazama kuambiwe ya kuwa katika taifa fulani kuna watu fulani ni waaminifu, na ndani ya hilo taifa mji fulani kuna uaminifu, na ndani ya huo mji kuna mtaa fulani ni waaminifu, na ndani ya huo mtaa na jamii fulani kuna mtu fulani ni mwaminifu. Sasa angalia kichungio hiki na kichuja, Mtume alipochuja watu mpaka ikaja ikaangukia mtu mmoja, kwamba katika mtaa na watu kuna mtu fulani. Ina maana al-aktharia laisu bil umana, wengi si waaminifu, laisat lahum amana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni moja ambalo kabla ya utume ni faida kwetu lao tutaliiga katika maisha yetu. Kwa hivyo 40 kabla nubuwa, kabla ya kupewa utume. Wa 23 nabiyya, na miaka 23 ndiyo utume wake aliyotumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad alitumikia utume kwa miaka mingapi? 23. Huu ndio utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukaona ati kuanzia huko chini mpaka juu ni mtume tu. Ameishi miaka 40 si mtume, hajapewa utume. Ikaja baadaye, baada ya kuingia 40 kwenda mbele, ndiyo ni mtume. Ashara thalathata ashara, miaka 13 qadaha, aliipitisha katika hayo maisha ya utume. Sasa ndani ya 23, miaka 13 aliipitisha Makka. Ameishi Makka miaka 13 akiwa sasa ni mtume. Baada ya miaka 40 kuishi Makka, kisha akapewa utume miaka 13 akaishi katika Makka. Ashara 10 miongoni mwayo
Mtume sallallahu
alaihi wasallam ang'ang'ana na
hawa watu wake kuzuia shirki, changanya
na hiyo mitatu, miaka mingapi? 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam ang'ang'ana na watu wake wasifanye ushirikina. Hakuna kwamba kumekuja saumu, kumekuja sala. Ang'ang'ana na shirki
miaka 10 kwanza. Fabaada ashara urija ila sama, baada ya miaka 10 ambayo yuko Maka ni mtume, Mwenyezi Mungu akampandisha mtume wake mbinguni. Ndiyo ile inayoelezwa Al-Isra wal Miraj, safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kupewa ibada ya sala na kwenda kuonyesha mengi katika maajabu na mambo muhimu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyashuhudia. Sasa ikiwa hali ni hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twafaa tumjue kwa vitendo, sio kumjua kwa kutaja, sio kumjua kudai twamjua ni wetu, tudai twamjua ni wetu kwa kitarikhi, ni wetu kwa vitendo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa utume kama inavyotuambia tarikhi, nubia bi iqra, alipewa utume kwa kukuteremka sura hii, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Baada ya miaka 40 ndipo kuteremshiwa wahi wake wa kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahi kama huu wamwambia mtume asome kwa jina la Mola wake. Kwa hivyo yu'maru nabii at-ta'arrufa billah, aamrishwa mtume kumjua Mungu. Iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Ndiyo ukaona tukaanza na maarifatullahi kule mwanzo, ndiyo sasa tunakuja maarifatu annabi, kumjua mtume, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hivyo mtume kutufundisha sisi kumjua Mola, ameambiwa yeye kwanza amsome na amjue Mola wake. Faallamana, akatufundisha sisi kumjua Mola wetu na kumjua yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetumiliza kwa watu maummiyina wasojua kusoma wala kuandika mtume aliyetokana na wao. Yatlu alayhim aya, huwasomea wao aya zake, aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtume akatusomea aya, akatufundisha Mola ni nani na akatufundisha sisi pia yeye ni nani. Kisha baada ya kuwa maisha ni hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kule kule wa ursila bil mudaththir, akatumilizwa baada ya kupewa utume, sasa kutumwa kwenda kuonya na kuhofisha na kutoa bishara. Wa ursila bil mudaththir, ya ayyuhal mudaththir. Wakati aliponadiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni mara nyingine baada ya kuwa alijiwa katika pango ya Hira, kuteremshiwa Iqra pango ya Hira. Kisha safari nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatembea, yuwaelekea nyumbani kwake, anaadiwa kutoka juu, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika, kum fa andhir, simama uhofishe. Wa rabbaka fakabbir, na Bwana wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitahirishe. Hapa mtu atakikana atulie makini
Mbona huambiwa na nguo zako uzitahirishe? Wewe utafikiria ni kufua nguo peke yake. Hapa kuna maneno ya ndani makubwa sana. Wa thiyabaka fatahhir. Thiyabaka fatahhir ni kwamba wewe uwe ni mtu msafi wakati wote, mwili wako utakaposimama na ibada uwe wewe mzima ni nani. Kwa hivyo unapoelekezwa unaelekezwa katika ibada. Wa thiyabaka fatahhir, si kufua tu. Wa thiyabaka fatahhir, hiyo nguo pia uiangalie umeipata wapi, umeipataje? Kaifa taqumu amama rabbika wa thiyabaka min masruqin, vipi utasimama mbele ya Mola wako nguo yako ikiwa ni miongoni mwa nguo za kuiba. Wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Uko ndani ya Maka, Mtume ambiwa na masanamu uyahujuru, uyaepuke. Ya masikitiko, miaka 10 hiyo hajahama Mtume, aambiwa ahujuru masanamu, aache ushirikina. Wa ma zala nnasu fi hadhihi al-ayyam mushrikun, bado kuna watu mpaka zama hizi wamebakia katika ushirikina, ambapo Mtume hajahama Maka, ameambiwa rujza na masanamu kuyahujuru, wa hajruha tarkuha, na kuyahujuru ni kuyaacha. Ndiyo wanavyuoni anatuambia ya kuwa aya kama hii ili inatuambia kuwa buitha binnadharati ani shirk wad'awati ila tauhid, Mtume ametumilizwa kuonya na kutahadharisha shirki na kuwaita watu katika tauhid. Ahamu shay fi hayati, kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu tauhid.
Ndiyo yatakikana uondoke nayo duniani uingie nayo akhera. Hasara ukiondoka hukuondoka nayo, hasara ukiingia akhera hukuingia nayo. Mtume ameletwa akanya watu,
Hana kingine anacholingania kwa miaka 13, apambana na watu kuikanya shirki
na kuwaita katika tauhid. Mtume baada ya kuendelea miaka yote hiyo, thumma tumesema thumma urija bihi ila samaa, kisha akapandishwa mbinguni ili kuletewa ibada ya sala. Fasalla bimakkata, Mtume alisali Makka miaka 3, sala hii aliyofaradhiwa. Kafanya ibada hii kwa miaka
3, na haifichiki katika tarikhi namna watu walivyopata tabu walipokuwa wanaitekeleza ibada baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kule kupewa hii ibada, pamoja na
kuliwazwa kwa kuondokewa na mkewe Khadija pamoja na ammi yake Abu Talib. Ndipo kisha akaamrishwa kuhama
min Makkata ila al-Madina, kutoka Makka kwenda Madina, na kuhama katika
Uislamu. Alhijra bimafhum alislam huwa alintiqalu min baladi shirki ila baladi alislam, nao ni kuondoka na kuhama kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Uislamu. Wa huwa wajibun, na hilo la kuhama ni wajibu kwa Muislamu maadamu uko mji wa ushirikina ambao haumpi nafasi ya kutekeleza ibada yake. Inakuwa ni wajibu kwa Muislamu ambaye yuaishi mahali ambapo hapati kutekeleza ibada yake, kwake ni wajibu Ahame, na hilo liko katika Uislamu wetu na kwa dalili ya Qur'an kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hijra haijaondoka kutoka ilipowekwa mpaka kisimame kiyama. Hivyo ndivyo tulivyopata na ndivyo alivyotueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innal ladhina, Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim, hakika wale ambao malaika watakuwa wanawafisha wakiwa wamejidhulumu nafsi zao. Qalu fima kuntum, watakuwa wakiwaambia mulikuwa wapi? Qalu, watajibu wakisema kunna mustad'afina fil ardh, sisi tulikuwa ni wanyonge katika ardhi. Qalu, watasema malaika kuambia, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa ni pana mno mkaamua kuondoka
pale mulipodhikika, hamwezi kuniabudu mimi, mukenda kwengine. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ni swali ambalo litakuwa si swali wangojewa ujibu. Hii ni kama kujereshwa mtu na kutahayarishwa kwamba nafasi ilikuwepo lakini hamukuitumia. Fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasaat masira, watu hao
mashukio yao ni motoni na marejeleo maovu. Kwa hivyo watu wajue hijra ni kitu kipo, hakijaondoka. Ilikuja kwa Mtume akaondoka mahali palipokuwa ni pazito, hakuabudiki Mungu na watu hawana nafasi, akaenda Madina. Kwa hivyo na watakaobakia mahali ambapo hapana nafasi ya kuabudu wakaamua kubakia pale pale, na chance
iko ya kwenda kwengine, hawana udhuru watakaotoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema tena ndani ya Qur'an kuwaambia wanadamu,
akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul ya ibadi alladhina amanu, sema kuwaambia hao, enyi waja wangu ambao mumeamini, inna ardhi wasi'a, hakika ardhi yangu ni pana mno, fa iyaya fa'budun, peke yangu mniabudu. Nini maana yake? Pana mno, tafuteni kwenye wasaa wa kupata nyinyi nafasi ya kuniabudu. Kwa hivyo huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeishi maisha hayo 13 ndani ya Maka akiwa ni mtume, kisha 10 akenda akaimalizia Madina.
Na Madina,
ili umjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia tarikhi yake, namna alivyoishi, namna alivyoleta mazuri mengi ndani ya miaka 10. Na ndani ya miaka 10 ndipo kulipokamilishwa sheria zilizobakia, saumu, haji na nyinginezo, hata ibada nyingine za muamalat Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitimiza kule. Angalia ndani ya Madina, kitu bora alichokiweka, kitu cha kwanza ni kuwaleta watu pamoja, haithu akha baina almuhajirina wal ansar, namna alivyoleta undugu baina ya muhajirina na ansar, wakawa watu hawajuani kitambo, walipokuja Madina wakawa wamejuana, wameshikana kama ndugu, langu lako, lako langu. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bil aksi fi ayyamina, na kinyume chake ndani ya siku zetu hizi utakuta wajuanao Ndio wasioshikana. Utawakuta wa tumbo moja ndio wanaokatana. Je, huku ni kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam? Huku si kumjua Mtume. Muangalie Mtume ndani ya Madina alivyowaleta pamoja wasojuana, wakajuana, wakashikana, ili na wewe uanze kwa damu yako na wengineo wasokuwa damu yako kushikana, upendane. Hivi ndivyo inavyotakikana, lakini kumebakia hali ni hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeingia Madina akaja akaondoa ugomvi na hasama wa kila siku wa kabila mbili, Aus na Khazraj, walokuwa daima ni vita visivyokaishi, kwa pigana kwa tafutwa nini, hakuna cha faida kinachotafutwa, kwa katana, kwa uwana. Leo ukiyapima ya ukabila ndiyo yalokita mizizi katika jamii zetu. Leo wewe popote utakapoishi, popote utakapofanya, utaitwa mgeni siku zote. Wenyewe sisi ni mgeni, wewe utatwambia nini mgeni wewe? Hili ndilo lililopo siku zote, nyinyi wageni, wenyewe ni sisi. Waangalieni muhajirina ndani ya Madina jamani. Wewe ikiwa utadai siku zote na kuwatuyua watu na kuwatia unyonge watu, nyinyi wageni, hamuna lolote, hamufai chochote hapa, wafanya nini? Huku ni kumjua Mtume, huku ndiko kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya Ansar wawe ni wenye kuwafanya muhajirina wahisi wako nyumbani, wako kwao. Twajua kuwapokea wageni sisi, twajua kuishi walivyoishi Ansar. Mitihani leo wewe ikiwa sura zako zaonekana za kigeni, saa zote uko hatarini. Pengine tusikia mtu asifu mtaani, watoto wabaya, lakini ubaya wao ni kwa wageni. Hii ndio tarehe ya Mtume, ubaya kwa wageni. Hii ndio tarehe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasomjua wamuumize. Mulikuja na tarehe hiyo wanadamu mkazuilia kwamba kwa wageni, kwa wageni. Mbona hata wenyeji sasa hawana amani? Ni jambo lolote linaloanza na majongo kumalizika na sakabera. Ni nani anayemwamini mwana jirani sasa? Hata jirani, wewe mzazi mwenyewe ufunguo kiunoni, huwezi kwenda chooni ukaacha mlango wa chumbani wazi, kwa sababu liliridhiwa hili likaonekana la sahali, liangalie sasa limefikia wapi. Wewe kwa mtoto wako huna amani, ambapo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, aliliona Maka
wakati alipodhulumiwa mgeni ndani ya Maka, akapiga ukelele mgeni ndani ya Maka kwa kudhulumiwa. Makureshi wakakusanyika kuondoa dhulma kama hii. Someni tarehe ya Hilful Fudul, tutayaona haya na mengineyo. Mpaka siku hii, kuanzia siku hiyo ikawa hadhulumiwi mgeni ndani ya Maka. Mtume asema, ningekuwa ni mwenye kuitiwa hili katika ndani ya utume wangu, ndilo la kwanza ningelilitanguliza. Tuko tayari kumuhami mgeni ikiwa hana baya alilokuja nalo, na tuko tayari kumtoa na kumweka kando muovu hata kama ni wetu. Hii ndio tarehe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukitaka kumjua ni haya, twatosheka na maneno ya Sahaba wa Kiyahudi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah bin Salam, asema Mtume alipokuja Madina alitufundisha almu'min au almuslim akhul muslim, Muislamu ni nduguye Muislamu. Alitufundisha biifshai salam, kutoa salamu. Alitufundisha biikramil jar, kumkirimu mgeni. Akataja mambo chungu mzima Abdullah bin Salam, ambaye asili yake ni Myahudi, ambaye Wayahudi wenyewe walikuwa wamemkubali kuwa ni kiongozi wao na ni mtu mzuri. Akawa sasa yuyatekeleza. Alipokuja kumwambia Mtume, mimi sijawaambia wenzangu kuwa ninasilimu, lakini nataka leo kuwashuhudisha watu wangu kuwa mimi ni Muislamu. Mwambia, ya Rasulullah, nikusanyie hao mabwana uwaulize kuhusu. Mtume akawaita. Alipowaita akawaambia, ya maashara al-Yahudi, enyi Wayahudi, hebu nielezeni Abdullah bin Salam ni nani? Akasema, huwa sayyiduna, yeye ni bwana kwetu sisi, ni mtukufu kwetu sisi, ni mtu mwema kwetu sisi, hivi na hivi. Wakataja sifa chungu mzima. Kisha akajitokeza mwenyewe akamwambia, ya maashara al-Yahudi, ilamu annani qad aslamtu, jueni kuanzia leo kuwa mimi nimeslimu. Wakazunguka Mayahudi pale pale, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo muovu, ni mrongo, huyo ni hivi na hivi, kwa kuonyesha kuwa zile tabia zao zilivyo. Lakini angalia Uislamu ulivyokuwa na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ndani ya Maka, alivyokuwa ndani ya Madina. Uyaangalie maisha yake yote, ndipo utaona safari nyingine. Kwa kumalizia, ilipokuwa Ausi na Khazraji wamepatanishwa, ikawa siku moja wamekaa pamoja, kabila la Ausi na Khazraji wanazungumza. Mmoja kati ya wanafiki akapita akaliona pale jamaa wanazungumza. Akaja pia Abdullah bin Mas'ud akawa ayaeleza yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia nyinyi mmekosa. Akaja yule mnafiki, mmekosa kuyasikiliza, mwayasikiliza ya Muhammad. Mnafiki huyu yule mmoja katika Ansar akawaambia, akamjibu yule bwana kumwambia, ondoka uende zako, na wewe uliokuja kutueleza haya ya Mtume endelea nayo, hatuna haja ya hasama tena. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni Mtume ndiye aliyeifanya Madina ikawa Madina ya kisawasawa, na ndiye huyu mwisho aliyerudi Maka kwa tabia njema aliyoiweka Madina. Alipokwenda Maka Mtume, Ansari waliogopea asije akabakia Maka moja kwa moja, maanake kulisilimu watu wengi sana. Wakamwambia, sisi tumesema tuliyosema, lakini twaona umepata watu wako, hutorudi tena bwana Mtume. Akamwambia, enyi Ansar, mimi nilipingwa, nyinyi mukaniunga. Mimi nilitolewa, nyinyi mukanipokea. Hamuridhiki watu wa Maka ambao wamepata kheri nyingi kutokana na ngawira, wakaondoka na ngawira wakenda nazo Maka, na nyinyi mukaondoka na Mtume mukenda naye Madina.
Hili naliunganisha pamoja na la kwenda Maka, lakini kuna hilo moja ambalo la kugawanya ngawira, akawapa watu wa Maka nyingi, Ansari likawapata katika nyoyo zao. Ndio Mtume akawaambia maneno haya, wakasema ya Rasulullah, tumeridhika kwa hilo. Mtume ndipo alipoambia alhayatu, maisha yangu mimi ni maisha pamoja na nyinyi, walmamatu almamatu ma, na kufa kwangu nitakufa na nyinyi. Ansari wakabubujikwa na machozi kwa kufurahika kuwa Mtume watarudi naye wapi? Madina. Hadha huwa rasul, huyu ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi na uchache sana kati ya mengi ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie nafasi na hamu ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ya kuyatia nyoyoni yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatenda, ili tuwe tumemjua kweli vile ipasavyo kumjua. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.